Tunaelezwa kwamba kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, Muislamu anapofikia hatua ya kuingia kwenye sakaratul maut, kwa maana kwamba yuko kwenye hatua za mwisho za uhai wake wa dunia, anataka yuko katika zile harakati za kutoka kwenye dunia hii, ambayo hii ndio inaitwa sakaratul maut kwa mujibu wa lugha za kisheria. Hapa ni sunna kwa Waislamu wale ambao wako katika hali ya kawaida kuhudhuria katika hali hii, yani kuhudhuria pale alipo mwenzao akiwa katika hali hii. Sio watu wamkimbie mwenzao, wanamuona mwenzao anatapatapa, yuko katika hatua zake za mwisho, wao wanamkimbia. Hapana, Waislamu wanatakiwa kuwepo wakati mwenzao yuko katika hatua hizi za mwisho. Lakini kuwepo kwenyewe si kuwepo tu na kupiga makelele na kusikitika. Japokuwa kusikitika ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka, lakini sio lengo la kuwepo hapa. Kuwepo hapa lengo lake kubwa ni kumkumbusha yule mwenzetu katika hali ile, kumkumbusha kalimatu tauhid, kumkumbusha ile neno la ilaha illa Allah, ili aweze kulitamka na afanikiwe kuwa ndio neno lake la mwisho kabla hajafariki, iwe neno lake ni hilo la ilaha illa Allah. Na haya tunayapata katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinieni maiti wenu la ilaha illa Allah. Hili neno walakinieni maiti wenu la ilaha illa Allah ni neno maarufu sana kwa Waislamu kwamba kuna kitu kinaitwa talakini. Talakini hili ni neno la lugha ya Kiarabu ambayo maana yake ni wewe kusema neno ili mwenzako arudie kusema kama unavyosema wewe. Hii ndio maana ya talqini. Kwa hiyo hata pale watu wanaposema kwamba maiti kasomewa talakini, maana yake ni kwamba kuna mtu alikuwa anasema maneno akitarajia kwamba maiti naye atasema kama anavyosema yeye. Sasa haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuwaambie watu ambao wako hai bado, lakini wako katika hatua zao za mwisho, tuwafanyie talqini, lakini talqini yenyewe ni tamko maalum, tamko la la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tuwe tunamwambia neno la ilaha illa Allah ili na yeye atamke. Baadhi ya wanaochuoni, watu unaposoma baadhi ya vitabu vya fiqhi, wanasema baadhi ya wanaochuoni hawapendelei yule bwana ambaye anakaribia kutoka duniani kuambiwa sema, sema la ilaha illa Allah. Wao wanasema tu kwamba wale waliokuwepo waseme la ilaha illa Allah ili yule bwana astuke akilisikia ile neno na yeye aseme kama wanavyosema watu. Japokuwa wanawachuoni wengi hawaoni tatizo la mtu kumwambia mwenzake sema la ilaha illa Allah, kwa sababu hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia baadhi ya watu kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya zile sakaratul maut, inawezekana wewe kule kusema kwako tu la ilaha illa Allah, anaweza tena asikumbuke kutokana na shida anayoipata ya kutokwa na roho. Lakini unapomwambia, unapomwelekezea maneno sema la ilaha illa Allah, inaweza ikawa rahisi kwake kukumbuka kwamba mimi hapa naambiwa mimi, kumbe haya maneno, akaweza kusema japo kuwa yuko katika maumivu makali sana. Lakini hawa wanawachuoni ambao wanasema kwamba asiambiwe hivyo, hofu yao ni nini wao? Hofu yao asije akaambiwa alafu akakataa, kwa sababu akiambiwa sema la ilaha illallah akasema staki, inakuwa kidogo hapa kumeingia utata, kama vile anamalizikia vibaya kwamba kaambiwa aseme la ilaha illallah kakataa.
Japokuwa wakati mwingine inawezekana kukataa huko ikawa si yeye, ni yale maumivu makali na anahisi kama wewe unampigia kelele. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba watu walio karibu yake waseme tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili na yeye akumbuke aseme. Yote mawili ni mitazamo ya wanachuoni. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo ambao una ushahidi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu mtazamo wa pili una maana ambayo ni nzuri. Kwa hiyo yote ni mitazamo, mtu atakaochukua hauna shida sana. Na talqini hapa inakusudiwa hiyo la ilaha illallah, laqinu mautakum la ilaha illallah.